إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه asema siku moja alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepanda punda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mbele na yeye akiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, ya Muadh, hal tadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, wajua ni ipi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Na je, waijua haki ya waja wa Allah aliyojilazimisha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Ni ipi haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ipi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh kwa adabu na heshima akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Wa haqqa al-ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea haki hii kwa ajili ya waja wake kuwa hata muadhibu yoyote ambaye hatamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania katika tauhid katika kila wakati, mpaka akiwa juu ya punda atembea na sahaba wake Muadh, Amfundisha jambo zito sana na muhimu la tauhid, na kuwa hii ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowalazimisha waja wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada wanazozifanya. Ibada Allah, katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha ni ibada ya kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla fi ulah: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Na Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, niombeni na mimi nitakujibuni maombi yenu. Kisha akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi. Na hapa akaita ile ibada ya dua kuwa ni ibada. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa wadhalilifu. وقال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Hii misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, basi msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yeyote. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha ibada ya dua na akatukataza na kututahadharisha kutokamana na kuipeleka hii ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaita wale wanaopeleka ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamekufuru. Qala Allah subhanahu wa ta'ala lahu da'watul haqq, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeombwa kwa haki. Lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fah wama huwa bibalighihi wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Yeye peke yake ndiye anayeomba kwa haki, na wale wanaoomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaitikii maombi yao. Mfano wake ni yule aliye na kiu akafika sehemu iliyo na maji, badala ya kuinama na kuyachota yale maji ili kunywa, akanyosha mikono yake kuelekeza kwenye yale maji ili yale maji yamfikie katika mdomo wake na wala hayatafika. Kisha akasema, wama duaul kafirina illa fi dhalal, na haikuwa dua ya makafiri isipokuwa ni katika upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala kawaita kuffar, wal iyadhu billah. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena, waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar, na yote anayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala miungu feki mengine. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bi, hana hoja juu ya hilo, hana dalili ya Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Fa innama hisabuhu 'inda rabbih, huyu hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake aliyemuumba. Innahu la yuflihu al-kafirun, hakika hawafaulu makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akawaita wale wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kuffar. Haya yote ni kututahadharisha sisi ibada ya dua tusimpelekee yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi kuwa haki inapotupwa katika batil na uongo, ukitaamaki utaukuta uongo umetoweka, haubakii uongo inaposimama haki. Na hili ni jambo ambalo atakikana Muislamu asiwe na shaka nalo. والحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن. Haki Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru, ingawa lazima watu wa haki watapata mtihani, hilo lisikushangaze kwa sababu ni njia yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka. Ibadallah, katika jambo la shirki ambalo limeenea sana na baadhi yao hulilingania mpaka ndani ya misikiti, ni watu kuwaomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo baadhi ya watu mpaka leo walifanya, waliyadhu billah, pamoja na kuwa haki iko wazi ameizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. يقول الله سبحانه وتعالى: ذلكم الله ربكم له الملك. Aya ya kwanza miongoni mwa aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amevunja maguu ya batili ya shirk, asema Allah subhanahu wa ta'ala: dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake yeye. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawamiliki hata mfuko wa koko ya tende. Ukiwa wala tende, ndugu yangu Muislamu, katika ile konde au koko ya tende kuna mfuko. Ule mfuko unaitwa kwa lugha ya Kiarabu qitmir. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma yamlikuna min qitmir, hata mfano wa kile kitu ambacho ni kidogo kabisa hawamiliki hao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Hawa wafu mnaowaomba na kuwaitakidi kuwa ni mawalii, mkawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Lakini pengine waje na shubuhat waseme kuwa wasikia. Allah subhanahu wa ta'ala sema walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama wangelisikia hayo maombi yenu mnaowaomba hawawezi kuwaitikia mnaoyataka. Na hapa ndiyo palipo hatari. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah akikiita kitendo cha kumwomba asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala, dua ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni kitendo kinachoitwa shirk. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama hao mnaoomba, yakfuruna bishirkikum, watakanusha huo ushirikina mnaowafanyia. Na hakuna atakayekupa habari ambazo hazina shaka ndani yake, mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa mambo yote. Pengine watasema sisi hatuombi wao, Lakini wao watuombea shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, sikiza jawabu lako, wayabuduna min duni Allah ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, enyi mnaowahadaa watu kuwa hawa watawaombea shafaa wakiwaomba, wayabuduna min duni Allah, na wanaabudu visivyokuwa Allah, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, miungu feki haiwadhuru wala haiwanufaishi na chochote. Ewe unayechukua safari ukaenda mpaka Mackinnon Road eti wenda kumwomba maiti, wallahi la yadhuruka wala yanfa'uk, hakudhuru wala hakunufaishi. Na tuwauliza kama alivyouliza Ibrahim alayhi salatu wassalam, hal yanfa'unakum min tad'un au hal yasma'unakum min tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun? Je, hawa wasikia mnapoomba au wanufaisha na kuwadhuru? Wallahi hawadhuru chochote wala hawanufaishi chochote. Ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Kisha watoa illa na sababu, wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah. Wallahi hivi ndio wanavyosema, hawa ndio watakaotuombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ni watu wa dhambi, hawa ni watu wa Allah. Mpaka wengine wakafikia kutafsiri aya sivyo kabisa, wakasema hawa ni watu wa Allah, kwa hivyo lazima tupitie kwao watuombea shafaa mbele ya Allah. Qala jalla wa ala, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, nyinyi ndio mtakao kumjuza Allah wala asiyewatambua mbinguni wala ardhini katika washirika. Allah hajui mshirika yeyote pamoja na yeye. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hivyo mnavyowashiriki hao mnaowashirikisha pamoja na yeye. Kwa hivyo shafaa ishaanguka, kilichobakia watasema hawa watujiongeza na kutukaribisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Na wale waliochukulia walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakadai kuwa hatuwaabudu isipokuwa watukaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah atahukumu baina ya watu wa tauhid na watu wa shirk. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allah la yahdi man huwa kadhibun, akawaita ni waongo tena kafar, wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hawa wanaoomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawana chochote wanachokimiliki katika hii ardhi wala mbingu, hawastahiki kuombwa, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni wali, awe yoyote atakayekuwa. Dua ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuhaddid, atuma makamio makali na kusema, qul ud'u alladhina za'amtum min duni Allah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Sema ya Muhammad kuambia, nendeni mkawaombe miungu feki hao mnaowadai pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki hata mfano wa mdudu chungu mbinguni wala ardhini, pengine hawamiliki basi wanashirika. Allah asema wama lahum fihima min shirk, hakuna chochote wanashare pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kusema labda wamsaidia, wama lahu minhum min dhahir, Allah hataki usaidizi wa mtu yoyote. Wataruka na kusema Twataka watuombee shafaa. Allah akawajibu, wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lah, na shafaa haitamfaa wala haitafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule atakayepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, innahu at-tauhid. Hivi ndivyo alivyozungumza Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Asikudanganyeni Muislamu, Waislamu msidanganywe na yeyote anayewaambia kuwa katika dua mpaka upitie kwa maiti fulani, la, bali omba moja kwa moja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka arrahim wa rabbuka alkarim hayyun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa haya, aona haya kwa mja wake anapomnyoshea mikono yake amrejeshe sufuri bila ya kumpa. Vipi tena uende kwa mwingine ukamwombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Walinganizi wa shirk, ittaqullaha fil muslimin, mchani Allah subhanahu wa ta'ala, isije mkawa sababu ya kuwatumbukiza wengi katika Waislamu motoni, wal iyadhu billah. Ibadallah, tukisomeni kitabu cha Allah kwa mazingatio, utakuta kuwa kitabu chote cha Allah subhanahu wa ta'ala chatuelekeza katika kuelekeza ibada zetu zote.